Mkapa. Mambo vipi?
Mambo poa.
Udugu umedabuka.
Yaani udugu umedabuka vibaya mno. Hatuna shida na timu yetu. Tunajiamini.
Wewe ndio wale ambao hatuogopi dudu wala mende.
Hatuogopi dudu wala mende wala kiroboto.
Wa kuitwa nani?
Wa kuitwa Hadija Athmani au Mama Hajra, ukipenda Mama Fauzia kutoka Mwananyamala kwa Manjunju.
Mama wa vijora.
Mama wa vijora, tunajiamini na Yanga yetu, hatuna shaka.
Vijora tunavyo?
Na tujora tunavyo na kazi leo tunayo. Lazima mtani asijisaulishe. Tano zile zile kama mwanzo. Zikazidi zikawa saba.
Kwa nini unasema tano zile zile?
Kwa sababu nakiamini kikosi changu, sio sana wale utopolo bwana wewe.
Sio sana wale utopolo?
Sio sana wale utopolo. Pamoja Azamu amemuua mchezaji wetu, amemvunja mguu, lakini mambo yako pale pale. Tunapiga mpira mwanzo mwisho.
Hivi utopolo ni nani?
Utopolo ni Simba.
Unajuaje kama utopolo ni Simba?
Kwa sababu tunawatandika siku baada ya siku. Anaambia mtani asijisaulishe.
Aha. Mambo vipi?
Poa.
Una lipi leo katika hii dabi ya Kariakoo?
Sina mengi ya kusema.
Sasa udugu, niambie. Hebu nipangie kikosi chako cha Yanga ambacho leo kinaenda kumpiga mtani.
Hapo utata sasa. Kwenye kikosi hapo utanisubiri kidogo.
Shabiki wa Yanga anasema kwenye kikosi nisubiri kidogo. Ni mchezaji gani ambaye unampenda zaidi?
Pacome, Mudathiri Yahaya, Clement Mzize, uwaga hanaga baya ule mtoto. Pamoja na kwa kidogo na mistake lakini hana baya. Ukija huku Mudathiri Yahaya, ukija huku mzee wa kuchomekea, Maxi.
Mpia Zenge.
Tuna shaka.
Unaona mechi hii Yanga wakienda kushinda goli ngapi?
Yaani tumewaonea huruma 4. Tumewaonea huruma kwa sababu mtani wetu 4, kwa sababu kule kwao kushaharibika.
Sema kule kwao kumeharibika, kumeharibika nini?
Uone wanapopoteana kila siku. Na leo wataondoka na bakolo humo ndani viongozi wao.
Kwa maana ya kupigana?
Watapigana leo kama ngoma humo ndani.
Hebu simama hapa uniambie vizuri. Kwa nini unasema watapigana kama ngoma?
Kwa sababu mimi kikosi changu kiko vizuri baba. Akina mbambamba.
Kwa hiyo Yanga inaweza kusababisha Simba wakapigana wenyewe kwa wenyewe.
Pigana wenyewe kwa wenyewe na ule kule juu kote wakapoteana. Mao mwenyewe anauliza natoa hela za usajili zinakwenda wapi?
Anauliza.
Anauliza kila siku, jibu alipati. Kwa hiyo Yanga oe tunajiamini.
Sasa kijola kama hichi cha Yanga ni shilingi ngapi?
Hiki 25,000. Ukitaka nione muda wote. Kuna hiki kirefu kama unavyoniona, sina shaka.
Bwana, shabiki kama shabiki. Shabiki tunaye, hebu zunguka kidogo. Shabiki tunaye na tunatamba naye.
Na tunatamba nayo. Yanga tuna mbambamba. Hatuna shombovu.
Wanasema Yanga hawana mbambamba, Yanga hawana shombovu. Niambie, leo unahisi Yanga wanakwenda kushinda goli ngapi?
5.
Goli?
5.
Goli 5. Na wewe unaitwa nani udugu?
Sanura.
Bwana Sanura amezungumza na mimi ni Gabi Mtanzania na hapa ni Benjamin William Mkapa. Nyuma ya kamera Master Zakaria Gamondi. Asante.